Mambo vipi mtazamaji wa Mafunzo Online TV, ikiwa leo tarehe 20 bana, mida saa 10 hivi kutakuwa kuna game pale uwanja wa Mao Zedong kati ya Mafunzo Football Club pamoja na Malindi. Bana, so before the game tutakuwa na sports challenge hapa. Mimi naitwa Hassan Said Ali kutoka Mafunzo Online TV na leo na bonge moja la midfielder kutoka Mafunzo na si mwingine isipokuwa ni Isa Ndala. Bana, tena kupiga challenge ndogo tu hivi na mwanangu, alafu baadaye baadaye pia na wengine watafuata. Au vipi? Mambo vipi?
Safi safi.
Uko fresh?
Niko poa.
Bwana, kwanza leo mida saa 10 kutoka kuna game pale uwanja wa Mao Zedong kati ya Mafunzo na Malindi. Wewe kama wewe umejipanga vipi?
Mimi kama mimi nimejipanga tayari na mchezo wa leo kwa ajili ya kusaidia timu yangu ya Mafunzo ili kupata pointi 3 tuendelee kwenye kukimbizana kwenye ubingwa.
Okay, napokuona mwanangu ni mnyamwezi fulani, maana nikiona bleach nini ile unyama. Kwa upande wa Mafunzo ni mchezaji gani ambaye unamuona wewe kwenye masuala ya kudrip, yani kuvaa yuko fresh sana?
Kwenye masuala ya uvaaji.
Yeah.
Kwenye masuala ya uvaaji ya uniform au kwa maana
Kwenye nguo tu za kawaida kupendeza hivi nini bitozi.
Bitozi. Yuko mwanangu hapo, mwanangu Hussein, striker Hussein.
Okay. Haya, pia kwenye masuala ya msosi, unajua sehemu yote kuna mwana anakuwa kwenye kupiga menyu uko vizuri sana. Kwa upande wa Mafunzo hapa unamwona nani?
Kwenye upande wa kula yuko Said Beka.
Saidi Beka. Okay bwana, na sasa hivi tutakuwa tuna challenge na mwanetu hapa, atatutajia timu moja moja jina lake, na hapa tunaenda, hebu tufungulie kwanza hapa, tuoneshe kule, kamate vizuri kwa mikono miwili hapa, kushikie, funulie pale. Bwana, hii hapo sasa iangalie na wewe. Tunaomba jibu lake.
Benfica.
Bwana, Benfica amepata. Haya, tunakamata na ya pili. Aha, tuoneshe kule. Haya, angalia na wewe.
Marcel.
Amepata bana. Wanangu si boli tu, mpaka timu nyingine pia za nje pia uko fresh.
Hii imekosa.
Bwana amekosa, lakini hii ni Frankfurt. Haya, twenzetu yapo.
Hoffenheim.
No, hii ni Fiorentina. Chukua hii nyingine. Amekosa jamani hiyo.
Mbili hizo. Sevilla.
Bwana amepata. Tumalizie na hiyo.
Villarreal.
Amepata. Na ya mwisho hii hapa.
Real Betis.
Bwana mwanetu Ndala yuko vizuri bana. Amepata nyingi lakini pia amekosa mbili, au vipi?
Ndio.
Bwana asante sana.
Asante na shukrani kwa huduma hii ya leo. Tuko tayari kwa mchezo unaofuata na tutawapa pointi 3.
Bwana tumemaliza na mwanetu Ndala na sasa hivi tunaenda kukaa na footballer mwingine tujue naye yuko vipi kwenye masuala haya ya challenge. Bwana, na sasa nipo na footballer mwingine, nipo na winga teleza kutoka hapa pa Mafunzo, anaitwa Shabani Mangula, bonge moja la winga. Bwana, ukitaka ujue maajabu yake, hebu njoo leo saa 10 uone pale Mao mambo yanavyokwenda. Na sasa tunaingia pia kwenye challenge yetu, lakini before challenge, bwana, nafasi gani kwenye uwanja unaona kwa kweli ni rahisi kucheza ukiachana na winga?
Fullback.
Anapenda beki namba 2 bana. Bana hatari sana kwa sababu beki namba 2 majukumu yake na winga hayana tofauti sana kwenye kupandisha na kushambulia. Bana, kwenye timu kuna mchezaji gani unaona huyu kwenye kuvaa, yani ukiachana na masuala ya jezi nini nyumbani tu kudrip yuko fresh sana, nani?
Timu yetu Mafunzo.
Mafunzo.
Said Beka.
Bana Said Beka, itabidi Said Beka tumtafute naye. Bana shako daraja sana. Bana, sasa ni muda na kwenda kuangalia mafoto yetu hapa, tajie na timu na vitu vingine kama hivyo. Tuanze ya kwanza kabisa hapa.
Kwanza
Tuoneshe kule apate kuona.
hii hapa.
Haya, na wewe sasa uangalie. Tutajie.
Hii ni Club Sevilla. Yes.
Bana Sevilla na mwanetu amepata. Tupe hii picha nyingine hapa. Aha.
Hii
Waoneshe.
Hii hapa
Na wewe angalie.
RS Benfica hii.
Bwana Benfica amepata. Lota takosa kweli, hebu tuvute nyingine.
Hii hapa Fiorentina hii.
Oneshe. Amepata bwana Fiorentina. Kamata na hiyo. Aha.
Inter Frankfurt.
Bwana Frankfurt pia amepata. Bwana Shebi yuko poa sana.
Olympique Marseille.
Amepata pia. Kamata nyingine hiyo.
Real Betis.
Amepata pia. Na ya mwisho akipata na hii manake amepata zote, lakini sio rahisi kukosa.
Hii hapa Club Villarreal.
Bwana Shebi yuko vizuri sana. Timu zote kapata. Game ya leo tupe maoni yetu ya mwisho tu kwamba unaizungumziaje?
Game ya leo ina umuhimu mkubwa sana. Game ya leo kwa sababu tunagombania ubingwa na timu pinzani.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tushinde. Yaani lazima tushinde. Kwa hiyo tukitoa sare tunapitwa alama, tukishinda tuna hakika kupata, yani kugombania ubingwa kupata alama 3 ili tuchukue taji. Bado mechi chache, tukishinda hizo mechi zote tutakuwa mabingwa wa ligi kuu ya Zanzibar.
Bwana poa, asante sana Shebi, haina noma. Bwana, na sasa tunaenda pia kupiga challenge na mchezaji mwingine au vipi? Bwana, baada ya kutojua sana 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 nikaona lazima bana naye tumpate. Bwana huyu ukisikia Saidi Beka ambaye alikuwa sana anatajwa na kina Shebi pale, ndio huyu hapa tumemkamata naye. Au vipi, mzee wa kudrip ambaye ndo anaongoza kwa kupendeza kwenye klabu hii ya Mafunzo kwenye upande wa football, au sio? Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Uko fresh?
Niko fresh.
Bwana, mimi nataka nijue kwanza kwa ambaye hajui position yako, ambayo nafasi ambayo unacheza kwenye uwanja ipi?
Yeah. Nafasi ambayo unacheza katika uwanja ni center half, amini namba 5. Sometime naweza nikacheza namba 4, sometime fullback ya kulia kushoto naweza nikacheza zote.
Bwana, ukisikia kwa upande wa center half au center half manake ni beki hiyo bana, 4 na 5 hapo jamaa yuko vizuri sana. Bwana, hivi kwa mtazamo wako wewe kwenye timu yetu hii ya Mafunzo, mchezaji gani mwenye spidi zaidi?
Kwa mtazamo wangu mimi katika timu yetu ya Mafunzo, mchezaji ambaye ana spidi zaidi Shabani Mangula.
Shabani Mangula. Aya, asante. Na kwa mchezaji ambaye unamuona huyu yupo slow sana.
Yuko slow sana. Hamna mchezaji ambaye yuko slow sana.
Hamna mchezaji ambaye yupo slow. Na mchezaji ambaye anapenda kula?
Hussein.
Hussein. Bwana Hussein ndio mchezaji anapenda kula. Haya, asante sana. Bwana, sasa tunaenda kwenye challenge yetu ya kutajia timu ambazo hapa tunazo kama zote yani, au sio? Tunaanza ya kwanza. Hebu tufungue tuoneshe, alafu natutajia na jina ya hiyo timu. Haya, tunaanza moja. Aha. Na wewe iangalie alafu nanipa.
Aston Villa,
Bwana amesema Aston Villa, lakini hii ni Frankfurt, amekosa. Haya, tunakwenda kwenye picha nyingine, eh? Tuinue alafu tuoneshe. Aiangalie na wewe.
Tottenham,
Bwana, hii ni Benfica, amekosa pia Sidibeka.
zitaisha zote.
Bwana, tunapiga tumalizie.
AC Milan.
Hii amesema AC Milan, amekosa. Hii ni Fiorentina.
Basi natosha.
Bwana, challenge ameamua bwana tui close kutokana na mambo yanaweza kawa yakawa mengi, au sio? Lakini pia tumeenjoy kupiga story na mwenetu Saidi Beka hapa. Cha msingi hivi mida saa 10 kutakuwa na game moja kali sana. Cha kufanya hivi, hebu niroke pale uje kuenjoy show, au vipi? Mimi naitwa Hassan Saidi Ali, niko na mwanangu hapa Beka, tuna enjoy challenge yetu, au sio? Usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Mafunzo Online TV kwa habari za michezo na nyingine kibao.
Bwana, na sasa nipo na mchezaji wa mwisho kwenye challenge yetu kwa siku hapa leo, na sio mwingine isipokuwa ni goalkeeper bora kabisa kutoka hapa nyumbani kwetu visiwani Zanzibar, na huyu ni Maha Mahmud bana. Tutapiga naye challenge hapa ya mwisho, alafu mimi na wewe so bye bye. Maha, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Nipo poa.
Bwana, ukiachana na nafasi yako ya goalkeeper, hivi nafasi gani nyingine unapenda kucheza uwanjani?
Striker.
Maha anapenda kuwa striker. Kwa nini?
Na idea nayo kidogo. Kwa sababu nishaye kucheza hiyo nafasi huko nilipotoka chini.
Una idea nayo kidogo?
Kwa hiyo na idea nayo kidogo. Naweza kufunga.
Okay, mchezaji gani mcheshi kwenye club?
Jaku Joma.
Jaku Joma. Na mchezaji ambaye ana spidi sana?
Kombo.
Kombo. Na mchezaji ambaye anapenda kula?
Mwenye ureji.
Mnyoreji. Kwa wewe unapomshuhudia msosi gani sana unamwona anapenda sana kupiga?
Huo huo wote tu, wali, boflo, chochote, yani kifupi anapenda kula tu.
Anapenda kula. Okay, asante sana. Hebu sasa tufungue picha zetu, unatuonesha pale na wewe unapata kujibu.
Yoyote.
Yeyo, anza yote unataka wewe kwanza. Haya, oneshe pale na wewe.
Fiorentina.
Bwana, bila hata kuangalia mwanetu anasema Fiorentina na kapata.
Real Betis.
Real Betis amepata, unatuonesha pale na unaona jibu. Oneshe na kule.
Olympique de Marseille.
Bwana amepata. Sema yuko vizuri leo.
Villarreal.
Bwana ni Villarreal amepata. Oneshe na kule.
Benfica.
Benfica bwana amepata.
Atletico Bilbao.
Bwana hii ni Sevilla amekosa moja. Mtazamaji wa Mafunzo Online TV, I hope umeenjoy interview ambayo tumepiga hapa, ma challenge yetu mazuri kabisa. Cha kufanya hivi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Mafunzo Online TV, weka comment na mambo mengine kama hapo. Lakini kikubwa nikukumbushe kwamba leo game yetu hapo vipi, unaenda unacheki mambo mengine yanakuwa fresh. Mimi naitwa Hassan Said Ali kutoka Mafunzo Online TV. Tukutane tena kwenye challenge ijayo. Bye bye.